My good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for everything, my good people. Nawapenda sana tena zaidi. And now Njagi, you are perfect, perfect, perfect on that side. I congratulate you. Sababu yo huyo demu ameingia box haraka sana, hata kama mlikuwa kwa kazi wenye umemuapproach kwanza anjajua kama ni kazi ingine mlikuwa mnatafutia mtu ama mlikuwa mnataka kumpea ye, kwa mind yake tu amefikiria ni kweli that wewe unamtaka, wewe unatafuta bibi, na akaingia box immediately. Venye tu amesikia atapewa pesa, venye amesikia uko na gari, venye amesikia wewe ni mkubwa wa serikali, hivyo ndivyo demu wetu ameweza kuingia box. And so ladies, hivyo ndivyo wasichana wanakidnapiwa. I think hapo tumeweza kusoma sababu kama Njagi angekuwa mtu mbaya, Ama kama kitu ya kwanza huyu msichana ameona hawa watu hawajui na wamekuja wakiwa watatu, na after wamekuja wakiwa watatu, hakuna mtu anajua, hakuna mtu mwenye ameshaona, na wote wamekuja in the name of love that huyu anatafuta bibi. Senior Dave anamuuliza kama ako na bibi. So huyu msichana hata kama anawaonyesha anaogopa kidogo, ameingia box haraka sana. In fact nilifurahishwa na wenye walikuwa tu hata hawakuwa wanataka kuangalia senior, walikuwa wanapita tu wakienda zao, lakini huyu after tu ameona akaangalia, maybe hawa ni watu wako na pesa, na hivyo ndivyo ameingia box, na hivyo ndivyo wasichana wanakidnapiwa. Already huyu msichana anajua there is so many cases of kidnapping, lakini yeye amekuja tu na amekubali kuingia box ya Njagi, amekubali kupelekwa mpaka kule kuona kwenye kulikuwa kuna kaa forest huko kote, huyo demu amekubali kuenda na ako katikati ya wanaume watatu. Guys, assume hawa si maofisa ama si watu wenye wako kazi, kukiwa tu sasa ni kama wale majambazi, Sababu guys, mtu kama Grace tunajua alipotelea mikononi mwa ofisa, mwa OCS, si ndio? So yule mtu akimtokelezea hivi hawezi fikiria ni mtu mbaya, si ndio? Lakini sasa huyu dem anaona hawa watu ni watatu na amekubali direct, amekubali hadi anaingia box ya Njagi. Anyway, Njagi, congratulations, lakini waambie hivyo ndivyo wasichana wanakidnapiwa bila kujua. Sababu kama angekuwa huyo msichana na kama huyo msichana angekuwa na hapa angalii pesa. Sababu huyu msichana kitu ya kwanza amechotwa na gari, amechotwa na pesa na amechotwa na venye Njagi amevaa. Hiyo ndio imechota huyu msichana. At least pale angejaribu kutuonyesha anaringa, hataki kwenda. Guys, me I like things like that. Yule msichana mwenye anaringa, yule msichana anasema hapana, amunibebi, nataka tu muniambie venye mnataka mkiwa hapa. Lakini si kufuatana na watu hata wenye hujui, hata hawajajiintroduce, umeingia kwa gari. Anyway guys, watu wetu walikuwa kazi, lakini on that side Njagi amewin, lakini wasichana tujiangalie sana. Hebu tukue watu wa maringo kidogo. Hebu tuache kuchotwa na pesa. Hebu tuache kuchotwa na hizi magari tunaona na wanaume. Au jui hiyo gari imetoka wapi? Mm? Now guys, for now I'm wearing the shoes of hawa watu hawakuwa kazi. Hawa watu si maofisa, ni watu tu wanatembea hivyo kwa barabara na wamepatana na wewe na wamekuja in the name of love, na ile jina wanakuja nayo ni ati wako na pesa, I can maintain you, you look to be expensive, I can maintain you, I also have a car. Mimi ni mkubwa kwa serikali. Hilo jina ndilo limebeba huyo msichana. So guys, ladies, tukueni makini sana, tukueni makini sana, tusikubali kuchotwa, tusikubali kubebabebwa hivi hivi, tusikubali kuingia kwa gari hivi hivi. Kwanza ambia mtu, si tuko hapa kwa barabara, Niambieni vyenye mnataka nisikie, tutasikizana ama hatutasikizana. Sababu Njagi na huyu demu kuna mahali wamefika, tukaona ni kama town. So pale msichana angesema kwanza, nataka tuongee, mniambie mnataka aje, lakini yeye ameingia kwa gari tu direct. Yo, mi nimemhurumia, although pia amefanya vizuri juu amekubali kuwasaidia, Ni vizuri amekubali kuwasaidia, but on the other side let us learn. Tujue hivyo ndivyo watu wanakidnapiwa. Mm? Ah, mtu hawezi kuja tu akakwambia, "Oh yes, you are safe," na unakubali uko safe. Uko safe aje? You never know. Guys, you never know. This is our team working, but next time unaweza kutana na yenye not the team. Hata venye mtu anasemanga, "Okay, we ni mkubwa kwa serikali, show me your ID." Huyo msichana hayuko huko. Mm? Ako tu niliona pesa, niliona gari, I'll be maintained. Mm? Nimeambiwa nitapewa pesa, so pesa ndio inachota wasichana wetu wengi. So guys, tukueni makini sana, sina ubaya anyway, lakini nilikuwa najaribu kusema let us be at least a bit expensive, not to be this easy or cheap wa kuchotwa na kila mtu tukikutana na yeye. I think tuliona wasichana wa kwanza walikataa na waliogopa. Kwa nini? Sababu hawakuwa wanajua hawa watu, walitaka kwanza kuwasoma deep. That is what we want. Walitaka sana kuwasoma deep. Tumeona Senior Dave amesimama kwa barabara amesalimia wasichana wawili watatu. Unaona hao wasichana hata hawana shughuli, lakini huyu ameingia direct akakuwa hata anaweza enda na yeye anywhere. Guys, tumesoma na tuendelee kusoma mengi kwa hii mambo yenye inatendeka siku hizi. Tusikuje tukachotwa ama usikuje ukachotwa in the name of money, in the name of mali. Tukueni makini sana. Njagi, tumependa kazi yako, tumependa venye unapembeleza huyo msichana. Anyway, umemuingiza box haraka sana, lakini mwambie next round asindanganywe hivyo, anaweza kutana na gaidi kama hiyo hapo, anaenda kudanganyilia. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.